Nyota waliomaliza soka na ndoto ya UEFA Champions League. Kombe la ligi ya mabingwa ni ndoto ya kila mchezaji barani Ulaya. Si tu kushinda kombe hili bali hata kucheza katika michuano ya UEFA ni sifa kwa mchezaji. Hapa Tanzania tangu tupate uhuru mwaka 1961 ni Mbwana Samatta pekee aliyewahi kucheza katika michuano hii akiwa na timu ya KRC Genk ya Ubelgiji. Kumbukumbu nzuri kwa Samatta ni kufunga bao zuri dhidi ya Liverpool katika uwanja wa Anfield pale Uingereza mbele ya maelfu ya mashabiki wa Liverpool. Samatta ametuheshimisha sana huko majuu. Michuano hii mikubwa kwa ngazi ya klabu barani Ulaya iliyoanzishwa mwaka 1955 imejizolea umaarufu mkubwa duniani kutokana na kuwa na msisimko wa hali ya juu kabisa. Real Madrid ni bingwa wa kihistoria wa michuano hii akitwaa kombe hili mara 14 zaidi ya klabu yoyote ile. Wimbo ama kiashiria cha michuano hii maarufu duniani kote kutokana na ala za muziki na vionjo vilivyotumika kutengeneza wimbo huu kupigwa kwa umaridadi wa hali ya juu. Lionel Messi anasema pindi asikiapo wimbo huu unampa hisia kali moyoni mwake. Erling Haaland ameufanya wimbo wa UEFA kama mwito wa simu yake. Michuano ya UEFA Champions League imekuwa ikiwavutia wachezaji wengi kushiriki na hii kupelekea wachezaji kuhama timu moja hadi nyingine ikiwa itashindwa kufuzu katika kinyang'anyiro cha michuano hiyo. Thierry Henry alihama Arsenal na kuelekea Barcelona kufuata taji la Ulaya na alifanikiwa kutoa taji hilo chini ya mtaalam Pep Guardiola. Jack Grealish alitokea Aston Villa na kutua Manchester City, naye pia alifanikiwa kutoa taji hilo 2023 chini ya mtaalam Pep Guardiola. Mbali na hivyo, katika historia wapo wachezaji wakubwa ulimwenguni ambao ni maarufu na kila shabiki na mpenda kandanda anawakumbuka kwa umahiri wake, lakini wameshindwa kutoa taji la Ulaya, wakimaliza karia yao ya soka bila medali ya kombe la UEFA. Katika orodha hii yupo namba 9 bora kuwahi kushuhudiwa duniani, Ronaldo Nazario de Lima, nyota wa kimataifa kutokea Brazil aliyefanya makubwa sana katika soka duniani na kuvunja rekodi pamoja na kuingia katika vitabu vya kumbukumbu kama mmoja wa washambuliaji bora kuwahi kutokea ulimwenguni. De Lima ameshinda kila kombe isipokuwa UEFA. Ameshinda makombe mawili ya dunia na Brazil na Copa America, La Liga akiwa na Real Madrid, Copa del Rey akiwa na FC Barcelona. De Lima ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa FIFA mara tatu na tuzo mbili za Ballon d'Or. De Lima pia ameweka rekodi ya kuwa mchezaji pekee duniani kuichezea miamba na maasimu wa soka Hispania, Real Madrid na FC Barcelona, kisha akacheza tena katika miamba ya soka ya Italia, Inter Milan pamoja na AC Milan. Ni rekodi ya aina yake aisee. De Lima anayetambulika kama El Fenomeno katika maisha yake ya soka alifunga mabao 352 katika michezo 518 katika ngazi ya klabu, huku akifunga mabao 62 kwa timu yake ya taifa Brazil katika michezo 98. Mbali na rekodi zote hizi, Ronaldo Nazario de Lima hakuwahi kutoa taji la UEFA. Mchezaji mwingine mkubwa duniani ambaye alikuwa na mkosi na kombe la UEFA ni mlinda mlango maarufu duniani Gianluigi Buffon. Wengi wanamkumbuka Buffon kwa umahiri wake wa kuokoa michomo na kuisaidia Italia kutoa kombe la dunia kwa kuifunga Ufaransa mwaka 2006 katika mikwaju ya penalti. Pamoja na umahiri wake wote huu, bado Buffon anabaki kama mchezaji mkubwa na maarufu duniani ambaye ameshindwa kunyanyua taji maarufu duniani. Akizungumzia kushindwa kutoa taji hilo, Buffon amesema anashukuru maisha kwa kushindwa kumruhusu kutoa taji la Ulaya, huku akisema hilo alipunguzi ubora wake. Muitaliano mwingine aliyeshindwa kunyakua taji la ligi ya mabingwa barani Ulaya ni nahodha wa zamani wa Italia na mlinzi kitasa wa Real Madrid Fabio Cannavaro. Cannavaro, mshindi wa kombe la dunia mwaka 2006 na mshindi wa Ballon d'Or, mbali na kuichezea Inter Milan, Parma, Real Madrid na Juventus. Kote huko ameshindwa kubeba taji hilo. Katika orodha hii pia yuko Patrick Vieira, kocha wa zamani wa Crystal Palace ya England pamoja na nahodha wa zamani wa Arsenal. Yeye ameingia katika vitabu vya mchezaji mwenye gundu na michuano ya UEFA, kwani mbali na ubora wake katika eneo la kiungo, nyota huyu katika mafanikio yake yote alionayo pamoja na kutwaa kombe la dunia na Ufaransa mwaka 1998, hana medali ya ushindi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Vieira si tu kushinda kombe hili, bali hajawahi hata kucheza fainali ya michuano hii. Ukitaja mtu maarufu katika jiji la Roma, Italia, basi utatajiwa jina la Francesco Totti. Mwanaume huyu aliyefunga mabao 307 katika michezo 587. Mapenzi yake na AS Roma ni makubwa na kupelekea kuichezea timu hiyo pekee katika maisha yake yote ya soka. Rais wa Real Madrid Florentino Perez aliwahi kusema katika maisha yake ya soka mchezaji pekee aliyekataa ofa kujiunga na Real Madrid ni Francesco Totti. Totti pamoja na ubora wake wote uwanjani hakuwahi kutoa taji la UEFA Champions League. Kwenye listi ya mastaa walioshindwa kutoa taji la Ulaya huwezi kulikosa jina la mtukutu kutokea Sweden, Zlatan Ibrahimovic. Zlatan aliondoka Inter Milan kwa ajili ya kutoa taji la Ulaya, lakini isivyo bahati Inter walitwaa ubingwa wa UEFA mwaka 2010 huku wakiwaondosha Barcelona katika mchezo wa nusu fainali ya Pep Guardiola. Zlatan amestaafu soka akiwa na AC Milan. Mbali na hawa wapo nyota wengi kabisa waliokuwa maarufu duniani lakini walishindwa kutoa taji la UEFA Champions, akiwemo Gabriel Batistuta, Hernan Crespo, Michel Ballack, Ruud van Nistelrooy, Pavel Nedved, Lilian Thuram babake na Marcus Thuram wa timu ya taifa ya Ufaransa. Mimi ni Steve Champion wa Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.